Vipi? Bado mapema.
Nimefukuzwa shule kwa sababu nadaiwa ada.
Ah, unadaiwa ada.
Ndio.
Kwa hiyo walimu wamekufukuza kwa sababu ya ada.
Ndio.
Ada tu ndio wakufukuza shule.
Eh, ada.
Sawa, kwa hiyo hiyo ada naitaka lini?
Nimesema ili niende shule niende na ada.
Basi sawa, hebu ngoja nishughulikie hilo swala, nitakupa hela. Grace,
Ndio.
hebu njoo mara moja. Hebu leta ile begi lako hilo, nikague madaftari yako. Hebu leta. Sasa wewe nenda angalie kama kuna chakula ule, alafu msaidiane na mkubwa wako zile kazi ndogo ndogo, sawa?
Sawa kaka, lakini mbele alikuwa anafanya nini?
Kwani ulikuwa hujui kama dadako anaumwa? Hebu toka hapa.
Yaani kama nimetoka shule nimechoka.
Meli, we Meli, kulikoni? Mbona unatembea uangalia taa mbele?
Yaani akili yangu hata haiko hapa rafiki yangu.
Kulikoni? Unawaza nini?
Yaani kuna kitu kinanisibu hapa mwenzio sielewi nafanyaje.
Nini tena kinakusibu?
Basi tu rafiki yangu.
Na huko unatokea wapi?
Huko kuna sehemu nilienda.
Unafanya nini?
Nilienda kutembea tu.
Afu hebu niambie nini kinakusibu jamani?
Ni ngumu kukueleza rafiki yangu, lakini kwa kuwa wewe tunaongea vitu vingi, nitakwambia. Yaani hapa jua ni kali sana, twende kwenye kivuli pale tukaongea.
Basi poa, twende.
Sasa huyo anapataga nini shule? Kama sio kwamba napoteza hela yangu mimi. Grace, hebu njoo.
Abeka.
Hivi shuleni unaendelea kusoma au kucheza?
Soma.
Unaendelea kusoma?
Ndio.
Mbona daftari yako tangu nianze kuisachi mwanzo hadi mwisho ni maziwa tu. Alafu nasema naendelea shule. Nafuataga nini shule? Unaendelea kuchezea?
Hapana kaka.
Yaani unajua hamna lolote kabisa. Yaani ni sawa na kazi kweli. Yaani ni kama shuleni ni hiki ndio unachoenda kufanya, ni bora ukaolewa mapema, usipoteze muda. Kwanza unaniharibia hela zangu kule. Hela zenyewe ni ngumu kuzipata, alafu napeleka shuleni hela ya ada hiyo hapo umeomba, haya naipata naipeleka, alafu naenda kupata maziwa zero, alafu nakuja kuomba ada. Ah, hiyo haiwezekani kabisa. Yaani haiwezekani, siwezi kuteketeza hela yangu nikiwa naangalia. Yaani hii lazima nichukulie hatua mapema na nisikilize kwa umakini, sawa?
Ndio kaka.
Yaani kabla sijaharibu vitu vyangu vyote, ni bora zaidi ukaolewa ili ukafanya mambo yako mapema.
Hapana kaka, mimi sitaki kuolewa, nataka nisome.
Unataka kusoma vile? Haiwezekani. Yaani utake usitake, lazima uolewe.
Hapana kaka, mimi sitaki kuolewa, nataka nipambanie ndoto yangu.
Ndoto gani? Ndoto ya maziwa? Hebu nikuelewe mtindo wako. Toka hapa. Toka, nimesema toka.
Kaka, mimi nataka kusoma.
Toka, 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 toka. Toka maziwa zile.
Soma.
Yaani kusoma kabisa.
Kwani kama kuna nini?
Tukae hapa. Aya, niambie rafiki yangu, kipi kinakusibu?
Mawazo sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Yaani hapa nimetoka kwa daktari kupima mimba. Ameonekana nina mimba.
Wewe
Alafu mwenye mimba sielewi ni nani. Mchanganya wanaume wawili kwa siku moja.
Mtume.
Sio mdogo wako huyu. Yaani nahangaika natafuta hela ili asome. Najua ni mdogo wangu amsomeshe. Alafu zero zero. Zero kabisa alafu sasa yeye anataka kuomba ada. Sasa zero itakuwa nini mtoto ada bure. Yaani siwezi kutoa hela. Na maamuzi ninayochukua kwa sasa nataka aolewe.
Nasemaje? Hapana kaka, mimi mdogo wangu hawezi kuolewa. Lazima asome shule. Shida ni nini kaka tunasema mdogo wangu aolewe?
Siwezi kupoteza hela yangu na mtu akiwa anataka zero. Yaani siwezi. Napoteza hela yangu bure.
Hapana kaka, mdogo wangu lazima asome.
Asome nini? Asome maziwa zero. Ndio kusoma. Yaani siwezi. Siwezi. Siwezi kuendelea kuteketeza hela yangu. Kila siku natoa hela zangu hapo wanaandika maziro zero hapo ndio anayepata kweli. Anasoma somaje hapo? Yaani ndio nilishasema hivyo. Ataka ataolewa na asitake ataolewa.
Hapana kaka, hiyo sio haki. Mdogo wangu lazima asome. Usiende mdogo wangu, hii ni shule lazima utasoma. Sawa dada? Usiwahi mdogo wangu.
Kwa hiyo utafanyaje rafiki yangu? Sasa hapo unafanyaje?
Yaani hapa sielewi nafanyaje.
Sasa mimi rafiki yangu cha kukushauri hapo, kwa kuwa umechanganya wanaume wawili kwa siku moja na huelewi nani mwenye hiyo mimba, kaitoe shoga yangu.
Wewe yaani unashauri ujinga hivyo kweli rafiki yangu?
Sasa rafiki yangu utafanyaje mwenye mimba huelewi?
Nitoe mimba nikifa?
Hauwezi kufa bwana, na wewe kaitoe.
Yaani siwezi kutoa mimba rafiki yangu.
Sasa kwa nini baba wa mtoto haeleweki mwenye hiyo mimba? Alafu utafanyaje? Inabidi tu kaitoe.
Yaani mimi nitegemea wewe ni rafiki yangu utanishauri kitu cha maana. Yaani kumbe na wewe ni hamna kabisa.
Ndio nimeshakushauri rafiki yangu, hiyo mimba kaitoe tu, maana baba wa mtoto haeleweki.
Siwezi. Nitalea mwenyewe.
Unajua kulea mimba peke yako ni kazi.
Hata kama ikiwa ni ngumu kiasi gani, lakini nitajitahidi.
Rafiki yangu, nataka yatima. Bora tu kaitoe hiyo mimba.
Yaani bora ni yatimbe kabisa ili ila siwezi kutoa mimba. Yaani wewe cha kunishauri ni kutoa mimba kweli?
Wewe naye kaitoe tu bwana.
Siwezi. Yaani hata nifanye nini siwezi.
Huwezi ukazuilika na chochote rafiki yangu.
No, na wewe kumbe ni wale wale, hata usinichanganye.
Sasa naenda wapi? Kwani unaniacha? Yaani mimi nakushauri utoe mimba. Alafu na wewe hutaki, umalaya tu. Ndio maana umepigwa mimba lione.
Vipi jamaa?
Poa shwari movie.
Vipi ndugu yangu? Naona umetulia hapa kijiweni.
Hatuna pa kwenda. Hali ngumu hii.
Ah, kweli ndugu yangu. Unaona hata hizi hali za upepo hizi.
Chukua kana hapa tuketi, tubonge mara nani mara moja.
Upepo sana bwana. Vipi lakini?
Safi.
Habari za majukumu?
Ndio hivi mdogo mdogo.
Una mishe gani sasa?
Mishe wapi?
Ah, ndio hivyo ndugu yangu, maisha magumu kwa kila mtu.
Kweli.
Ila hapa mna changamoto.
Changamoto tena?
Kuna issue fulani hivi inanisumbua sana. Hivi si unamjua yule mdogo wangu Grace yule?
Ah, kale kabinti.
Eh, unamjua?
Eh, nakajua bana.
Yaani nakahangaikia, natoa kila kitu kasome, unaona? Lakini kama leo nimeenda nimeangalia madaftari yake, zero kabisa, yaani hamna kila kitu. Yaani nimeona kama nateketeza hela zangu bure tu, hela zinaenda tu, yaani hamna chochote ninachokifanya pale.
Kwa nini?
Yaani bana nimemwangalia mpaka nimefikiria, yani nikaona nimfanyie mpango aolewe.
Ila si mwanafunzi?
Ndiyo.
Unajua nikape muda sasa. Umenikuta nimekaa hapa lakini sina muda wa kukaa. Sasa tutakutana siku nyingine tuyaongee. Mama, maana mimi na mpenzi aliniambia muda kama huu ni sehemu tunakutana naye.
Ah.
Naomba nikuache. Tutaongea siku nyingine.
Basi sawa. Sasa huyo mdogo wangu nifanyaje? Lakini lazima aolewe kwa sababu nikisema niendelee kwamba kumhudumia asome, bado nitakuwa nateketeza pesa zangu bure. Ni bora nimfanyie tu mpango aolewe, basi akafanye maisha yake huko, apambane na hali yake ya maisha magumu.
We mama vipi?
Wewe mbona kijana unadharau sana? Mbona hapa umeniona mimi ni mama yako kabisa unakuja unanipigiza nani?
Ah, we mama, njia yote hii yani mpaka uje uniguse mama. Ah, hii mikosi.
Ah, vijana wa sasa hivi jamani wamekuwa hawana adabu. Yaani amenidodoshea kabisa mzigo na kupita kabisa na kwenda. Aise jamani, watoto wa sasa hivi, tuzaeni wakina mama. Ah, aise jamani, watoto wa sasa hivi ni kazi. Unakaa tu yaani unakuta tu anakupamia pamia tu. Wanadharau watoto wa sasa hivi. Meli? We Meli.
Be mama.
Mbona kwa nini mwanangu umelala?
Si usingizi mama.
Sasa usingizi wakati nimekuachia kazi. Mbona kazi sasa mwanangu haujafanya?
Mimi mama nimechoka bana.
Sasa unataka sasa unataka nini sasa wanafanya hapa nyumbani?
kazi zinakuwa nyingi Mimi nikitaka kupumzika tu na niongezea kazi.
Unajua sasa hivi kuna muda nitakupiga kabisa. Yaani nikitoka mambo ya kwenda sokoni nakuta tu ni umelala lala tu. Yaani mbona binti mimi sikuelewi sasa hivi. Yaani sikuelewi kabisa yani mtoto wangu kwa sasa hivi. Yaani natoka sokoni nimechoka, nimekuta kazi yani kupika hujapika, vyombo pale yani hujaosha. Yaani wewe binti umekuwa na matatizo gani sasa hivi yani mtoto wangu wewe?
Mama sitapika tu.
Sasa pika saa ngapi sasa hivi? Saa 8 hii.
Pole mama, lakini usijali sitapika.
Mwanangu, nimekutana na majanga njiani.
Majanga gani tena?
Yaani tumekutana na kijana. Yaani kakanipamia mzigo wangu mpaka ukadondoka. Sababu nakuta humu ndani mboga zilikuwa zina mchanga tu. Yaani nimekutana na changamoto sana mwanangu. Yaani vijana sasa hivi wanadharau.
Pole mama.
Asante.
Kwa mama ikawaje sasa?
Mtoto wangu yani niliambiwa mkuzi.
Wewe tena?
Kweli mwanangu.
Pole mama.
Asante mwanangu. Haitakiwi hivi. Sasa hivi kwanza umeshakuwa. Masaa 24 anapatikana mtu wa kuoa, kazi haufanyi nyumbani binti yangu.
Mama nitafanya tu, lakini nimechoka, naomba nipumzike kidogo, nikiamka nitafanya.
Ah, mwanangu. Mimi naenda ndani.
Sawa mama. Hapa mama kijua na mimba sijui itakuwaje. Na mama alivyo mkali.